Mkombozi, nisifikiri uovu leo hivi. Ningefanya kazi sawa na kuomba, ningekuwa mtu mwema kila saa. Mapenzi yako nifanye na kutii, nitoe mwili dhabihu leo hivi. Kama leo ningekufa kwa ghafula, nitegemea ahadi zako Bwana. Kwa mahitaji ya kesho sina ombi, uniongoze nishike leo hivi.
Wimbo ingine.
115. 115.
Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapita pitayo nacha, nipe msalaba tu, hakuna kutumaini, tumaini ewe mwana wa Mungu Yesu tu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi, pole pole Yesu asema, nitapita zote.
Hiyo kwani wimbo ni ngumu? Ni gani hiyo?
Ni ngumu nyimbo,
115.
Atakurudia.
Aha. 115 ni ngumu. 138 sasa. Ingia 138 kama hiyo ni ngumu. Mmoja nipe kitabu cha wimbo. Kitabu cha wimbo mmoja nipe, wawili wanaweza tumia kimoja. Niweze kusongeleana na yule ako nacho hapo. Wimbo namba 138 nasema, nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Sing.
Nitakuandama kote
Wewe ukiniongoza nami nitaandama.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, unitangulia mbele nami nitaandama.
Kweli.
Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapokuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Nitakuandama kote na Vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote.
Naam, ulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kupata ombi ili tuweze kuendelea na fundisho usiku wa leo ama katika masaa haya. Ningeomba tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi. Baba yetu uishie mahali pa juu sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Umetulinda tangia asubuhi hadi masaa haya, tena umeweza kutubariki na mibaraka ya chakula, kinywaji siku ya leo. Umetubariki hata na hewa ambayo tunavuta sasa, umetupea afya njema, jina lako lizidi kutukuzwa. Umetutendea makuu ambayo hata tukijaribu kutaja moja kwa moja hatuwezi tukayakumbuka yote yale ambayo umeweza kututendea. Bali kwa masaa haya naomba zidi kutunenea tena, zidi kutusaidie kuelewa na maandiko yako ili yaweze kutusaidia katika maisha ambayo tumebakisha ya kuishi hapa duniani, ili tuweze kuishi maisha matakatifu jinsi ulivyo mtakatifu. Naomba anzia pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Sawa. Tulisoma nini usiku? Si asubuhi, ni usiku. Ni usiku. Usiku tulisoma nini? Tulisoma Hebrews ngapi? 13:7. Ehe. Ilisema nini? Waibrania 13:7. Hiyo ndio tulisoma usiku na vingine, si ndio? Na asubuhi Yeremia 6 tulisoma hata Yeremia 6:16. Sasa ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 tuweze kujifundisha, ama anzia na kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 3. Mathayo ni 24 mstari wa 3. Ni akina nani wanaandika? Yes. Unaandika? Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
Na mlikuja na vitabu, mlikuja na Biblia. Mlitoka na Biblia, ndio? Na vitabu vya kuandika. Yes. Vitabu mahali mlikuwa mkiandika siku ile mlisahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Afadhali. Naona kama uko serious kweli. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba soma hicho kitabu tu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 13 tunaanzia hapo.
13.
Tukijifundisha ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Sasa leo tunaanzia malaika wa kwanza uweze kusikia anafundisha nini. Ndio kwanza Mathayo 24 mstari wa 3 inasema nini?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie,
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Na ni nini dalili ya kuja kwako?
Na ya mwisho wa dunia?
Na ya mwisho wa dunia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wakihitaji kujua ni nini kitakachotendeka siku za mwisho, nini watakachoona ili waone Yesu ameweza kukaribia, yaani na dalili. Hivyo vyote walikuwa wanahitaji kujua ili watakachoangalia hivyo vitu wajue Yesu amekaribia kurejea tena ulimwenguni. Kwa maana Yesu alianza ameahidi wanafunzi wake anaenda kuandalia mahali, na akiisha kuandalia mahali atakuja tena. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3. Wanafunzi walitaka kujua sana kile watakachoona ili waweze kujua marejeo ya Kristo yameweza kukaribia.
14.
14 mstari wa 3, kitabu cha Yohana.
Basi mimi ni
John chapter 14 verse 3. Nasema nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nitakuja, nitaandaa mahali, na nitakuja tena nitawakaribisha kwangu.
nitakuja tena Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa Yesu alienda kuandaa mahali, na akiisha kuandaa mahali atarudi tena ili aweze kutukaribisha mahali alienda kufanya nini? Kuandaa. Sasa wanafunzi, kwa maana walikuwa najua kuna siku itafika na Yesu atarudi, wakamuuliza ni nini tutakachoona ili tuweze kujua kukaribia kwako kume, ama dalili za kuja kwako. Yesu alianza kuorodhesha moja kwa moja, lakini kwa sasa Yesu anatuambia siku za mwisho ama tuweze kuwa na akili, kwa maana tuko katika siku za mwisho. Kitabu cha Petero wa kwanza 4 mstari wa 7. First Peter chapter 4 verse 7.
Chapter 4 verse 7.
Kitabu cha Petero wa kwanza, First Peter chapter 4 verse 7.
Lakini
First Peter chapter 4 verse 7.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Basi iweni na akili.
Basi iweni na akili.
Mkeshe katika sala.
Mkeshe katika sala. Mkeshe katika sala. Andiko hili la Petero wa kwanza 4:7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote ukiwa umefika, tunaahidiwa tuweze kuwa ama tuweze kuwa na akili, kwa maana pasipokuwa na akili tutapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa kuwa na akili na kukesha katika sala. Kukesha katika sala, unaomba na tena unakesha usije ukaingia majaribuni. Ingia majaribuni ni katika mambo ya dunia, tamaa za kidunia zile zinazoendelea, fitina, vurugu, hivyo vyote unafaa kukesha, unakaa tayari wakati wowote, kwa maana Yesu anarudi muda usio mrefu. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Ufunuo 14.
Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Kisha nikaona malaika mwingine.
Kisha nikaona malaika mwingine. Ukisikia kisha nikaona malaika mwingine, usidhani kweli utaona malaika akiwa anapeperuka hapa, akiwa na injili ama akiwa na gospel. Hautaona malaika akiwa angani hapa. Hiyo maana ya malaika, ukisikia tazama malaika, Malaika arukaye katika mbingu. Hii malaika kwanza anawakilishwa, ama malaika hao wanawakilishwa na watu ambao wanachukua ukweli ambao ni wa kupea watu siku za mwisho, ama ujumbe wa wakati, ama kupokea ukweli na kupeleka kwa dunia. Hao ndio wanaowakilishwa na malaika. Ni wanadamu, si malaika wa kawaida uone akipeperuka, kwa maana hawa kile walichobeba ni mahubiri ama gospel, yaani injili. Hiyo malaika ako na injili ya milele, everlasting gospel. Hawa wanawakilisha watu ambao wanachukua ujumbe na kupeleka ulimwenguni, kwa maana ujumbe huu ama injili hii inahubiriwa kila taifa. Kenya ni taifa, si ndio? Uganda ni taifa, Ethiopia ni taifa, yaani anahubiri mataifa yote. Endelea na mstari.
Mwenye injili ya milele.
Mwenye injili ya milele, everlasting gospel. Endelea.
Awahubiri hao wakaao juu ya nchi.
Akiwahubiri hao wakaao juu ya nchi, kama ninyi leo, kama ninyi mkiwa mnakanyanga dunia hivi, anawahubiri hao wakaao juu ya nchi. Wewe kama uko juu ya nchi, wewe hautahubiriwa injili ya malaika huyu, kwa maana anahubiri mataifa yote, anahubiri watu wote wakaao katika nchi, yaani watu walioko duniani ndio anahubiri huyu malaika. Endelea.
Na kila taifa na kabila na lugha ya jamaa.
Anahubiri kabila, kabila yenu iwe ni ya Wameru, iwe ni ya Waluhya, iwe ni ya Kiborana, iwe ni ya Kisomali ama Kifrance, yaani lugha zote, kabila zote zinahubiriwa na huyu malaika. Pointi lingine, na lugha na jamaa, lugha na jamaa, yaani kumaanisha hakuna lugha ambayo itakayopitwa bila kufikiwa na ujumbe huu. Unapeperuka kila mahali na unapeperuka kwa mtu yeyote, awe ni mzee, awe ni mtoto, wote kwa ujumla watahubiriwa ujumbe wa malaika huyu. Endelea.
Akasema kwa sauti kuu.
Akasema kwa sauti kuu. Ehe.
Mcheni Mungu.
Mcheni Mungu.
Na kumtukuza.
Na kumtukuza.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa maana saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Mcheni Mungu na kumtukuza. Watu wanamcha Mungu. Siku ile tuliweza kuangalia kumcha Mungu ni kuzishika amri zake. Kwa maana tuliweza kuangalia katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13, tukaona kumcha Mungu ni kuzihifadhi amri zake, na hiyo ndiyo jumla ya maneno ambayo mwanadamu anapaswa kuyasikilia. Tukaweza kuona kumcha Mungu ni kuachana na mambo yoyote yaliyo maovu. Tuliweza kuangalia kitabu ni kile cha Methali 8 mstari wa 13. Hayo tuliweza kuangalia. Na leo tutaweza kuingia kwa pointi lingine kuhusiana na kumcha Mungu. Tutamcha Mungu kupitia hata miili yetu, yaani miili yetu ili iweze kumtukuza Mungu. Sasa miili yetu itamtukuza Mungu kwa njia ipi? Kitabu ni kile cha Warumi 12 aya ya kwanza na aya ya pili. Kwa maana malaika wa kwanza anahubiri watu mcheni Mungu na kumtukuza. Sasa kumcha Mungu, mutamcha Mungu kupitia hata miili yenu. Miili yenu mutaweza kumtukuza Mungu. Kitabu cha Warumi 12 aya ya kwanza inasema nini?
Basi ndugu zangu.
Basi ndugu zangu.
Nawasihi.
Nawasihi.
Kwa huruma zake Mungu.
Kwa huruma zake Mungu.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Itoeni miili yenu iwe nini?
Dhabihu.
Iwe dhabihu. Miili yenu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ehe.
Iliyo hai.
Iliyo hai. Ehe.
Takatifu.
Takatifu. Miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu. Endelea.
Ya kumpendeza Mungu.
Ya kumpendeza Mungu.
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndio ibada yenye maana. Mwili huo wako uweze kutoa ikiwa dhabihu, Mungu aweze kupata nafasi ndani ya mwili wako, ili aweze kutembea pamoja nawe, aweze kula pamoja nawe, aweze kunena pamoja nawe, aweze kutembea pamoja nawe. Hayo yote yanawezekana kama utakubali Mungu, uweze kumkubali atawale ndani ya mwili wako, umtolee kama dhabihu iliyo hai. Endelea na mstari.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe nia ya nini?
Namna ya dunia.
Namna ya dunia hii.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Wala basi mfanye nini?
Bali mgeuzwe.
Bali mgeuzwe.
Kwa kufanywa upya nia dunia hii.
Mgeuzwe nia zenu ziweze kuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa katika Warumi 12 aya ya kwanza, aya ya pili, zikiwa zimefuatana, tumeona tunafaa kutoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Na ikiwa dhabihu iliyo hai, tunaona tuweze kujitenga na namna zote za dunia. Namna kama ni namna ya kula, kama ni namna ya kuvalia, yaani hata namna ya kuongea, hivyo vyote tunajitenga navyo, vitu vyote vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitenga, utakubali Kristo aweze kukutawala ndani yako, kwa maana wewe mwenyewe hata ukijaribu hautaweza. Kitabu cha Ufunuo 3 aya ya 20. Ufunuo ni 3 aya ya 20. Yesu anasema nini? Revelation chapter 3 verse 20. Ndio. Ufunuo 3 mstari wa 20. Nasema nini?
Tazama.
Tazama.
Nasimama mlangoni.
Tazama, nasimama mlangoni.
Nabisha.
Nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu.
Kama utasikia sauti ya Kristo.
Na kufungua mlango.
Na kufungua mlango.
Nitaingia kwako.
Nitaingia kwako.
Nami nitakula pamoja naye.
Nami nitakula pamoja nawe.
Na yeye pamoja nami.
Nawe nani?
Na yeye pamoja.
Na yeye pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Ufunuo 3:20, Yesu anagonga gonga, na yule atakayesikia amfungulie, ataingia ale pamoja nawe na aweze kuishi pamoja na wewe. Iwe ni kwa njia ya kula, iwe ni kwa njia ya kutenda neno lolote, yote utaweza kuyafanya kwa uweza wa Mungu. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 31.
Wa kwanza.
First Corinthians chapter 10 verse 31.
Basi.
Basi.
Mlapo.
Mlapo.
Au mnywapo.
Au mnywapo.
Au mtendapo neno lolote.
Au mtendapo neno lolote, hata kama uko kwa bodaboda, ama unasoma, ama uko unalima shamba, yaani hapo, ama utendapo neno lolote, fanyeni yote
kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Umeona miili yetu? Yesu anahitaji miili yetu tuweze kuitoa kama dhabihu iliyo hai.
Na tumeona tuweze kujitenga na namna yote ya dunia, kwa maana pasivyo hivyo tutakuwa maadui wa Mungu. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 4 na mstari wa 5. James chapter 4 verse 4 na verse 5. Yakobo ni 4 mstari wa 4 na mstari wa 5.
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Rudia hilo andiko tena.
Enyi wazinzi,
Enyi wazinzi,
hamjui ya kwamba
hamjui ya kwamba
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Kuwa adui,
Kuwa rafiki wa dunia
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa Adui na Mungu.
ni kuwa adui wa Mungu.
Ehe.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Yule anayejifanya kuwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Na ukikubali kuwa rafiki wa Mungu, dunia nayo itafanya nini? Itakuchukia. Dunia itakuchukia. Dunia, unauliza kwa nini dunia itakuchukia, si ndio? Sikia, kwa sababu ile dunia itakuchukia. Kitabu cha Galatia 4 mstari wa 16. Sikia ile itafanya dunia ikuchukie.
Wampenda Mungu
Sikia sasa. Galatia 4:16.
4:16. Je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli?
Je, Nimekuwa adui wenu kwa sababu nimewaambia yaliyo kweli? Dunia haitaki kuambiwa maneno yaliyo kweli, inataka iambiwe maneno laini, na hayo ni ya uongo. Kitabu cha Isaia 30 mstari wa 9 na 10. Dunia haitaki kuambiwa mambo ya kweli. Ukisema ukweli wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo kwa maana ni saa hii tumeingia ujumbe wa malaika wa kwanza. Hapa tumeingia kwa maana tutakuwa tukijifundisha ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Hapo ndipo tutakachoelewa kasoro zetu, na wakati zinazoguswa tusikasirike, bali tuweze kukanyanga hatua, tuweze kurekebika, tuweze kuwa na tabia ya uungu iweze kuwa ndani yetu, ili hata wakati Yesu atakayorejea ama akirejea mara ya pili, sisi tusiwe ni watu wa kukimbia, wa kujificha katika mashimo ama katika milima tukiambia tuangukie ama miamba, bali tuseme hakika ni wewe Kristo ambaye tumeishi kukungoja. Soma hilo andiko.
Isaya.
Kitabu cha Isaia 30 mstari wa 9 na 10.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Ehe.
Watoto wasemao uongo.
Watoto wasemao uongo.
Watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Sheria itasema ukweli na watu hawataki.
Wawaambiao waonaji.
Wawaambiao waonaji.
Msione.
Yaani ukiona maneno ya ukweli ukianza kusoma, wewe usisome maneno ya kweli, hatutaki. Endelea.
Na manabii.
Ehe.
Msitoe unabii wa mambo ya haki.
Na manabii wakitoa unabii wa haki, hatutaki unabii wa haki. Ehe.
Tuambieni maneno laini.
Tuambieni maneno laini. Unaenda kupokea gari, unaenda Marekani, maneno laini ndio watu wanahitaji sasa.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Hubirini maneno yadanganyayo, nakwambia utapokea, pokea container, nakwambia pokea nyumba, unasema nimepokea. Ni nani amepoteza? Bwana Yesu asifiwe. Pastor anaweza ama mhudumu anaweza simama hapo aseme pokea nyumba, na unasema nimepokea. Ni nani alitupa yake ukapokea?
Pokea magari na nyumba.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Maneno laini hayo ndiyo watu wanataka kufanya nini? Kuambiwa. Na hiyo ni hatari. Ndio, najua.
Yaani watu wanataka waambiwe maneno laini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile tunavyoendelea na ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu, tutaweza kusikia neno ambalo Kristo mwenyewe amekubali tuweze kulisikia na tuweze kurekebisha tabia zetu, tuweze kusimama na ukweli wake jinsi ulivyo, azidi kutupea nguvu tuweze kustahimili hiyo, tuweze kustahimili katika majaribu ambayo yako, na akija tuweze kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaia 25 aya ya 9, tuweze kusoma hilo fungu tuweze kukamilishia.
Katika siku hiyo watasema.
Na tafadhali ningeomba muwe mkiandika, wale ambao hawajaandika yes. So, soma hilo andiko.
Katika siku hiyo watasema.
Yes.
Katika siku hiyo watasema, Tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Ndio. Tazama, Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Sasa hapo tutaweza kufungia hapo
Isaya 25.
Kwa sababu ya time. Hapa tunatembea na time ndugu. Ah, swali. Ulikuwa na swali? Eh, uliza. Ehe. Ilikuwaje, ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Ni wawili. Ni wawili.
Hii dhambi yote ni nini ilisababisha? Vita. Ah, bibi zao.
Walikuwa hawa wawili alipokufa sio wenyewe
Sote tumetoka kwa Adamu. Adamu. Pale Adamu watoto wake ndio waliweza kuona katika kizazi kile.
Ama bibi zote
Alikuwa kiume. Hakuna kike. Alikuwa hakuna.
Hata wasichana waliweza kuzaliwa. Kitabu cha Mwanzo 5:1. Mwanzo 5:1, sikia.
Mwanzo 5:1.
5:1 Mwanzo.
Hiki sikiza.
Tano Mwanzo.
Nyanza.
Mwanzo 5:1 inasema nini?
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Endelea.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
Endelea.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea. Ehe.
Akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Endelea.
Siku ile walipoumbwa.
Endelea.
Adamu akaishi miaka 130.
Endelea.
Akazaa mwana kwa sura yake.
Endelea.
Mfano wake.
Ehe.
Akamwita jina Sethi.
Ehe.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800.
Endelea.
Akazaa wana waume na wake.
Ehe. Akazaa wana waume na wake. Hapo hapo ndipo
Alikuwa na miaka 800. Aliwazaa.
Aliwazaa, Biblia inasema
Usikia. Siku nikusomea tena.
Kupitia kuingiliana na Hawa. Eh,
Yaani wale watoto watatu, alafu wale watatu wavulana akazaa tena wake wawili.
Wakazaa tena wake wanne. Alikuwa na
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mbinu iliyotumika pale wakaweza kupatikana.
Simame na soma.
Eh, sikuwa na kulikuwa na wana wengine.
Simame na soma.
Kama ile time unaona. Sasa huko
Ningeomba rudia mstari wa 3 tena. Kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 3 inasema nini?
Sikiza.
Sikiliza, sikiliza ndugu.
Adamu akaishi miaka 130.
Adamu akaishi miaka 130.
Akazaa mwana kwa sura yake.
Endelea. Mtoto wa kwanza alizaa akiwa na miaka 130. Na Adamu miaka yake alikaa 930. Akiwa na miaka 130. Hapo ndipo alizaa mtoto wa kwanza.
Akamwita
Na aliweza kusukuma miaka 930. Katikati kutoka mwaka wa 130 hadi kuenda miaka 930. Hapo katikati, hapo ndipo watoto wengine walizaliwa. Malizia andiko. Inasema nini?
Akamwita jina lake Sethi.
Wakamwita jina lake Sethi.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800. Akazaa wana.
Akazaa wana, si mmoja, wana wengi.
Waume na wake.
Waume na wake. Hiyo sasa ni hadithi ya uongo ambayo inasema ni wawili. Wawili ni wale walianzia, lakini hiyo sio kumaanisha hakuzaa wengine. Alikuwa na watoto wengine zaidi ya wawili.
Hao ndugu wakiwe na kike ndio
Hapa tutaweza kuomba ili niweze kuingia darasa lingine. Naona time leo tumeenda tumekula hata ya wale wengine.
Ya Jumamosi.
Kunyenyekea tuweze kupata ombi ili tuweze kuingia darasa lingine. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Nakabidhi wana wako mikononi mwako, zidi kuonekania, zidi kuwapa Roho wako Mtakatifu, neno hili liweze kuwa la manufaa ndani ya mioyo yao. Zaidi ya yote, naomba zidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbingu, na niendapo hata darasani lingine, naomba niongoze, mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Twende tu. Na enzi, hata kuna mtu anasema mpeni, mwaenda tunarudi yote enzi, enzi mpaka pale mpeni. Jamani, tushare. Kama mtu anasema na enzi, alafu mwingine anasema mpeni. Sawa, eh? Eh, ndio ina flow. Okay, song number 3. Song number 3. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Okay, tuimbe.